Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana, si mwingine bali ni PIPIJOJO. PIPIJOJO bwana amefanya interview hivi karibuni, na katika interview ambayo amefanya ameelezea yeye mwenyewe kwa kinywa chake sababu ambayo imepelekea yeye kuondoka katika record label ya Chief Goodlove. Kama unavyofahamu ni kwamba PIPIJOJO bwana ni kwa muda mrefu sana amekuwa katika record label ya Chief Goodlove, amekuwa akifanya kazi pale akisimamiwa kimziki, Chief Goodlove akiwa kama meneja wa PIPIJOJO, jambo ambalo kila mtu bwana alikuwa amelifurahia kutokana na mafanikio ya haraka ambayo PIPIJOJO aliyapata kutokana na umaarufu ambao aliupata, fan base ambayo aliipata baada ya kuwepo pale. Lakini pia vile vile kuwepo kwa PIPIJOJO katika record label ya Chief Goodlove bwana ilipelekea hata kazi zake za mziki kwenda smooth, yani zilikuwa zinaenda kwa kasi sana, kwa sababu msanii huyu bwana alivyoachia tu video yake ya kwanza alipata views zaidi ya milioni 2 na kuwapiku hata mastaa wa kike wakubwa tu kama vile Zuchu pamoja na Nandy ambao na wenyewe pia walitoa ngoma zao kama mfululizo baada ya PIPIJOJO kutoa ngoma yake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba iwapo kama PIPIJOJO angeendelea kubaki pale katika record label ya Chief Goodlove bwana, ilikuwa inaonekana kwamba atazidi kuwa msanii mkubwa kutokana na mwanzo wake ulikuwa ni mzuri sana kutokana na hizo sababu ambazo nimekutajia hapo awali. Lakini jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana mwaka huu bwana ni kwamba PIPIJOJO aliamua rasmi kujitangaza kwamba amejitoa katika record label hiyo baada ya uongozi wa Chief Goodlove ambao ndio management hiyo ya PIPIJOJO ilikuwa inamsimamia kutangaza kwamba PIPIJOJO kwa sasa sio tena msanii wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana na kutaka kujiuliza kwamba kutokana na kwamba tayari PIPIJOJO alishaanza kupata umaarufu mkubwa na ghafla kutaka kujitoa, je, sababu ni nini? Lakini pia imekuwaje mpaka anajitoa wakati ukizingatia kwamba alikuwa anafanya vizuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava kuliko hata manguli wa dada wenzie katika mziki huo wa Bongo Flava. Sasa PIPIJOJO bwana ameamua kujitokeza katika interview ambayo ameifanya pale Clouds. Bwana amefanya media tour bidada huyu. Kuna nyimbo yake mpya ameitoa, sasa ameamua kufanya media tour kuzunguka katika media mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na kupromote pia kazi yake. Sasa wakati anapromote kazi yake, hapo ndipo waandishi wa habari walipopata nafasi ya kumhoji kuhusiana na suala zima la mafanikio ya mziki wake, historia yake kwa ujumla na sababu ya yeye kujitoa katika record label ya Chief Goodlove, ambao ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanaumiza kichwa kutaka kujua kwamba ni nini hasa kimepelekea hayo yote. So ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wameshangaa kuona kwamba PIPIJOJO ameamua kujitoa katika record label hiyo ghafla tu kiasi hiki. Umeona bwana, yani ni ghafla sana bwana, na uongozi wa Chief Goodlove kutangaza vile ni jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi. So kupitia peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na sababu ambayo yeye mwenyewe PIPIJOJO amefunguka. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja wameandika kwamba PIPIJOJO amefunguka, ningebaki kwa Chief Goodlove ningempoteza mama. Umeona bwana eh? Sasa hiyo statement ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikisifika kumuhusu Chief Goodlove, mambo fulani hivi ya pesa za ushirikina na vitu vingine kama hivyo. Wadau walivyosikia hili swala la kwamba PIPIJOJO amesema hivyo kwamba yeye angeendelea kubaki pale angempoteza mama, watu moja kwa moja kwa wamesha connect dot na kuhisi kwamba huenda hii bwana ikawa chanzo cha haya yote ni suala la yeye kujihusisha na mambo ya kishirikina kwa ujumla. Yaani kwamba hapa bwana kuna mambo ya kichawi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, angempoteza mama kwa misingi ipi? Yaani kuna mambo ya kafara au ni nini haswa? So hapo wametoa maelezo zaidi wakiwa wameandika kwamba mwanamuziki PIPIJOJO akiwa kwenye kipindi cha Double XL ndani ya Clouds FM amefunguka kuhusiana na sababu zilizomfanya aombe kuondoka katika record label ya Chief Goodlove na kuanza kujitegemea kwenye safari yake ya muziki.
Pipi Jojo hakueleza kiundani zaidi kilichotokea, lakini kwa juu juu tu alibainisha kuwa aliona kama angeendelea kubaki pale angepoteza moja kati ya vitu muhimu zaidi katika maisha yake. Katika vitu viwili muhimu katika maisha yake, kati ya karia yake ya mziki au mama yake mzazi, kimojawapo angekipoteza iwapo kama bado angebaki katika record label hiyo ya Chief Goodlove. Pipi Jojo amesema kwamba angempoteza mama yake kutokana na kwamba kwa sasa hivi mama yake huyo ni mgonjwa na anahitaji uwepo wake wa karibu ili aweze kumhudumia na kumsaidia kwa ujumla. Pipi Jojo alisikika akizungumza kwamba ningeendelea kubaki kwa Chief Goodlove ningepoteza karia yangu au ningempoteza mama. Pipi Jojo amefunguka hivyo. Wadau mbalimbali baada ya kuona interview hiyo ya Pipi Jojo pale Clouds FM Double XL ni kwamba wamekuja kulizungumzia hilo swala. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Moda Arts amekuja ameandika kwamba huyu binti ni humble na ni beautiful, yani ni binti mzuri lakini pia vile vile ni mvumilivu. Naam, lakini pia vile vile hapa bwana, kuna wadau wengine ambao pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na binti huyu, hususan ukizingatia kwamba kwa sasa hivi bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline zaidi ni kwamba Chief Goodlove tayari ameshamtambulisha tena msanii mwingine wa kiume katika usimamizi wake wa record label yake hiyo ambayo inaitwa Chief Lottie Music. Umeona bwana eh? Kwa hiyo it means kwamba tayari ameshamreplace, yani baada ya Pipi Jojo kujitoa, Chief Goodlove ameshaleta msanii mwingine. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo imeshakuwa confirmed, iko wazi ni kwamba tayari wameshaweka bayana, yani uongozi wa management ya mziki ya Chief Goodlove imetangaza kwamba wana msanii mwingine. Kwa hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Chief Goodlove ameweka wazi kuwa msanii yoyote yule atakaye msimamia lazima ambadilishie kila kitu tofauti na alivyokuwa hapo mwanzoni. Umeona bwana, hiyo ni kauli ambayo ameitoa baada ya kutangaza kuhusiana na usajili mpya kabisa baada ya Pipi Jojo kujitoa katika record label yake. Lakini pia vyanzo vingine vya habari vimekuja kutoa taarifa rasmi baada ya yeye mwenyewe pia kuandika hapa kwamba namshukuru Mungu kunipa uwezo kutamka neno linakuwa. Amesema kwamba nilitangaza kama siku yangu ya kuzaliwa tarehe 9 nitatrendi sana, lakini nyie wenyewe si mmeona mitandao nyie wenyewe si mmeona mitandao ni kitu ambacho naweza kufanya nitakachokitaka. Siku yangu imeenda kama nilivyokuwa nimepanga, na ninaongezea kwamba kesho na wiki lote hili nitazungumziwa mimi tu. Mimi ndio owner wa internet, naamua nini kifanyike wapi na saa ngapi. Jambo langu leo nimeliweza. Msanii wangu anaitwa Stoker Scorpion King kuondoka akienda Nigeria. Mimi ni Don Jazzy, nikija Bongo mimi ni Ruge. Nafungua academy, chuo cha mziki kwa ajili ya wasanii wenye vipaji na sio tu wanaotia huruma. Ameandika hivyo Chief Goodlove baada ya kusaini msanii huyo mpya kabisa wa kiume. Lakini pia wadau wengine kama vile akina Mr Pimbi nao pia wamekuja kutia maneno kuhusiana na kitu hiki cha Chief Goodlove.
Jina gumu. Kwa nini umpe msanii jina zito kutamkika? Unatupa wakati mgumu Chief Goodlove. Mimi jamani, mimi nimefanya mazoezi kutamka jina la msanii wa Chief Goodlove. Yani mpaka sasa bado ni mtihani. Scorpion, Scorpio, Scorpion, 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 Scorpion.
Yeah, so hapo bwana, kuna wadau wengine wamekuja kama hivyo, kina Mr Pimbe wanadai kwamba bwana, jina la msanii wa Chief Goodlove limekuwa ni gumu, kwa hiyo atafute jina lingine. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile kuna habari nyingine zimesambaa kwamba huyu Chief Goodlove bwana alifanya jambo ambalo sio jema kwa huyu binti. Ni kwamba huyo binti ambaye alikuwa katika record label yake, hapa tunamzungumzia Pipi Jojo. Pipi Jojo amefunguka akidai kwamba alianguka ghafla kutokana na maradhi alikuwa anaugua, lakini Chief Goodlove alipopigiwa simu kuhusiana na taarifa hizo akatoa majibu ambayo sio mazuri, yani alitoa jibu baya. Kwa hapa ameelezea vizuri zaidi akiwa anasema kwamba Pipi Jojo ameeleza kuwa moja kati ya sababu iliyomfanya atoke kwa Chief Goodlove ni baada ya kuanguka ghafla baada ya kutoka Kenya, lakini baada ya Chief Goodlove kutafutwa alitoa majibu mabaya kwa rafiki zake.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.